Nashukuru Mungu sana kwa kufikia hatua hiyo.
Ndio.
Sikutazamia, ila ni mapenzi ya Mungu.
Na unafikiri ni mambo gani yamekuongoza ambao unafikiri kwamba pengine yamechangia kwenye wewe kufikia umri huo?
Mpenda Mungu, kupenda kanisa la Yesu. Mimi ndiye hilo jina limenisaidia. Nilimpenda Yesu kweli kwa moyo wangu tangu nilipokuwa kijana nikiwa Kigarama kule. Niliamua sasa, nilipoamua kwenda Makumira, niliamua kwa moyo. Nia yangu ilikuwa ni kumtumikia Mungu, na nilipenda kumtumikia Mungu kweli. Sikuweza kulala kwangu nyumbani bila kuwa katika station kwa ajili ya roho za ndugu zangu wa Kristo. Hilo ndilo jambo linaloweza linaloliwaambia hata vijana. Usipopenda kazi yako namna hiyo, huwezi kuifanya. Upendo unahitaji kutoka ndani, halafu ukaweza kuangalia kutunza maadili yako ya kanisa kama ulivyo hapa. Hilo nilipenda sana mimi. Na tulivyokaa na watoto wetu tumepata shida shida. Baba alipofariki nilipata shida. Nilikaa miaka kama 3 hivi bila kupata mke mwingine. Sasa mwingine na yeye kwa bahati mbaya akafariki kwa ajili ya ugonjwa mbaya wa kansa. Basi kwa hiyo nikakata shauri kuacha kabisa mambo ya ndoa. Basi nikayaacha, nikasema namtumikia Mungu, basi inatosha. Ndugu zangu, jinsi ya kumpenda Yesu Kristo katika moyo wako ni zawadi kubwa. Tunapenda Yesu kwa moyo, anatutunza, anatupa maisha tunayoweza kuishi. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie nifikie mwisho mwingi zaidi. Maisha yakitaka kuendelea, si wiki 2, wiki 3, wiki mwezi, miezi 6, mwaka mmoja, nitashukuru kwa sababu yule kipenzi changu ambaye nilimpenda bado anaishi, bado anafanya kazi, bado anaokoa maisha yetu. Basi kwa hiyo ilikuwa vizuri, na inaweza kukumbuka mambo kama hayo machache kwamba Mungu amenitunza. Kwa hiyo sina budi kushukuru na kuamini kwamba kweli Yesu ni Mwokozi, ni mkombozi. Yesu ni mfariji, ni mtunzaji. Amenifariji katika shida zile kama nilizosema, amenipa nguvu za kuweza kumshuhudia katika maisha yangu na kutumika katika kazi yangu na kuishi katika nafasi yake. Kama nilivyosema, sidhani kama nikikumbuka mpaka kulala katika nyumba yangu ilikuwa ni kama miaka kama miezi, si kama, ni kama miezi 5 au 6. Maisha yote mimi sikuwa nyumbani, nilikuwa nje natunza kundi la Mungu alilonikabidhi kufanya, kutunza. Kwamba ni ajabu sana kuwa na miaka 100. Si ajabu. Mungu ni muumbaji, yeye ni mlinzi, yeye ni mwokozi, yeye ni mkombozi, yeye ni mtunzaji. Anafanya kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana.
Sana.
Nashukuru pia kwa vijana wangu, watoto wetu, tukapendana, tukashirikiana, wakanisikiliza, nikawasikiliza. Basi kwa hiyo tumeishi hivyo.
Wewe unajivunia nini kwa kipindi cha miaka yote ambayo umeishi?
Dunia, jinsi ya kumtumikia Mungu kwa ufanisi. Kila mtu mwenye kazi yake awe na nia ya kuifanya.
Na wewe ulitutunza tukiwa Buganguzi. Akienda Bukoba anakuja na mkate, anapita na mkate kila siku.
Basi kwa hiyo ndugu, nawashukuru sana.
Ni kwa namna gani umetengeneza au muandaa vijana wako kuhakikisha kwamba wanaendeleza kile ambacho pengine wewe ulikiamini, kuendelea kutukuza zaidi utukufu wa Mungu?
Vijana wangu nawaambia kwamba fanya kazi yenu kwa moyo bila kutetereka, basi utafaulu, mambo yatakwenda sawa.